Bwana zee la kibegi cha Makombe, uko vizuri?
Niko kama kawaida, niko ndani ya dimba hapa kuhakikisha kwamba Ubaya Ubwela season 2 unaendelea.
Bwana, mbona upo kinyonge hivyo?
Kinyonge baada ya kupata taarifa kwamba tunakaribishwa dabi, lakini uwanja ambao unahitajika sio uwanja ambao kwa jicho langu la mbali kabisa naona kabisa pale matokeo kwa Simba inakuwa ni ngumu.
Ndio. Bwana, Guantanamo Bay itakuwa gereza lenu?
Na
Guantanamo Bay unadhani ndio itakuwa gereza lenu?
kiufupi pale bana, kiukweli kabisa namna jinsi ambavyo mechi ambazo zinakuaga pale ngumu sana. Tumekwisha poteza hata mechi ya kimataifa pale, tukaacha kombe pale.
Ndio.
Inadhihirisha kwamba ule uwanja si rafiki kwa Simba, lakini kuna jambo jingine ambalo wanatakiwa wafahamu wana Simba kwamba uwanja ule wa Guantanamo Bay wanauita wenyewe, kwa sababu uwanja bana, mwenye jina ambaye ameipa ndio anataka twende pale.
Ndio.
Sisi tunaona kabisa matokeo yatakuwa ni magumu sana, kwa sababu ukiangalia wamekaa kwa muda gani pale, wameufanya ule uwanja kama wa nyumbani, wamefanya vitu vingapi pale katika ardhi ya Zanzibar. Tunajua ni ardhi tukufu kutokana na imani za kidini, lakini ninaamini kabisa pale kwenye kile kiwanja aisee, si sehemu ambayo tunaweza tukapata matokeo. Mimi ningeshauri uongozi wangu,
Kwa hiyo hauna imani kuelekea mechi tarehe 1?
yani game kama inachezwa kule, naona kabisa tunaenda kupoteza huu mchezo.
Ndio. Kwa hiyo
Tunaenda kupoteza huu mchezo kwa sababu mchezo kama ingetakiwa tungeenda katika viwanja ambavyo tunaamini, kwani hata kama pale kwa Mkapa siku hiyo kutakuwepo na baadhi ya vitu ambavyo vinazuia sisi kama kushiriki katika game hiyo, tupeleke viwanja vingine. Jenerali Isamuhyo ipo, KMC ipo, hebu twende tukabanane kwenye hivyo viwanja afu uone mpira unapopigwa pale. Lakini mnatupeleka pale ambapo tunajua kabisa tayari watu wameshafanya yao.
mbona kama kuna kaishu kaimani kapo kwako, yaani kuna kaishu kaimani kamekujaa.
Yanga wanaongoza katika upande wa ushirikina. Hilo jambo kataa, kubali, lazima uamini. Mtu wa soka. Yaani wale jamaa ni wachawi kuliko tunavyojua.
Wachawi ama wana wachezaji bora
Hapana, Yanga sasa hivi imeshapotea. Angalia nani Pacome jinsi anapokimbia, ya kasi yule nani sijui nani. Wote beki tayari ishakuwa tayari ni madirisha kabisa pale, unapita vizuri tu. Yanga ni timu ya kawaida hivi sasa, lakini kama wanatupeleka tunaenda kufungwa kwenye kiwanja. Sisi hatufungwi na wachezaji, tunaenda kufungwa katika ile kwanza ile ardhi. Mimi ninavyokuambia, kama tungeweza kwa sababu nimemwona hata nani baadhi ya viongozi wa Simba wametokeza ku doubt, mbona sasa taarifa ya Simba, yani taarifa ya mchezo huo, kwa nini inatangazwa na msemaji wa Yanga? Yani mapema tu yeye ana habari kwamba game itachezwa siku fulani sehemu fulani, bado hata bodi ya ligi haijatoka.
wao, lakini wao si wenyeji wa mchezo, lakini lazima wajue vyote.
Kwa nini wasingesubiri taarifa ya nani, ya bodi ya ligi? Bodi ya ligi ndio walikuwa ni final say, yani wao ndio walikuwa wanatakiwa wawe ni wasemaji kuhusiana na hilo jambo. Sasa tunasikia tu, kwa inaonyesha kwamba hata bodi ya ligi kwa upande wangu mimi sina imani nayo,
Hauna imani na bodi ya ligi.
ina mpango na hii game.
Haya, kwa bodi
Huenda imemkusudia Yanga kupata matokeo. Kwa nini atupeleke Zanzibar? Kwa nini atupeleke Zanzibar? Kwa nini asichague viwanja vingine?
kwani Zanzibar kuna nini? Zanzibar kuna nini? Zanzibar kuna nini?
Kaka, pale hatuwezi kutoboa. Yaani hilo mimi nakuhakikishia, Zanzibar hatuwezi kupotea. Kwa sababu nina vigezo vingi sana ambavyo vinaonyesha kwamba Zanzibar hatuwezi kupotea. Tunapotea kwa sababu gani? Namna jinsi ambavyo kile kiwanja sasa hivi wale jamaa wamekaa kwa muda mrefu pale, wamekwisha fanya mambo mengi sana pale, wamecheza mechi zao za kimataifa pale, wanajua, ninajua makaratasi, matarasimu, wamekwisha bandika baadhi ya vitu vingi kwenye goli. Leo ukienda kuchimbua kwenye goli la upande wa Simba unaweza ukakutana hata na fuvu hata la mnyama pale.
Ndio.
Ninavyojua Yanga kwa kipindi hiko ambacho wamekaa, kwa hiyo naamini kabisa inakuwa ni ngumu sana kutoboa kwenye hiyo game. Kwa hiyo tahadhari ni kwamba kuhakikisha kwamba hii game kama kweli tunapata matokeo, tuweke kipingamizi, tusiende kwenye kile kiwanja. Kile kiwanja tunaenda kufa.
Kwa hiyo we unaweza kuwa kipaumbele kwa mashabiki wa Simba kusema bana, tushinikize viongozi wetu wasipeleke timu tarehe 1.
Ndicho kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa hivi sasa, washabiki wa Simba, wanachama na baadhi ya viongozi kukataa kabisa bana, sisi kwenda kucheza kwenye kile kiwanja tumeingia kwenye mtego wao. Wao wanatamani kipigo pale kwa sababu matokeo wanayajua kitu gani ambacho kinaenda kutokea. Lakini kama tutacheza kwenye kiwanja kingine chochote, Jenerali Isamuhyo iko pale, KMC iko pale, Chamanzi, Twende tukaburuzane katika viwanja hivyo, lakini kule hapana, kule tunaenda kufa.
Ah, bana, hauoneshi ukakamavu. Wana Simba wanakuwa na roho ngumu mwanzo mwisho.
Kaka, mimi ndo mtu wa ubaya ubwela. Yaani mimi hapa sometime watu wanapigwa goli nyingi, lakini mimi bado na kibegi cha makombe. Roho ngumu, lakini naamini kabisa kinachoenda kutokea pale ndicho kitu ambacho mimi nimekwisha kitizama, na sio mimi tu, na baadhi ya watu wenye jicho la kutizama wamekwisha ona kabisa pale matokeo Simba yanakuwa ni ngumu sana kuyapata.
Pengine sajili zako za dirisha dogo, mbona kama umepotezea hivi, yani kama hauna imani nazo, kwa sababu ni moja kati ya sajili ambazo zimefanya kila mwana Simba awe na matumaini.
Sajili ambazo zimeendelea kufanyika pale Simba ni sajili ambazo zinatupa mioyo katika kupambania pointi na baadhi ya mechi ambazo zimebaki kufanya vizuri. Sajili ziko vizuri, ukiwaangalia wachezaji jinsi ambavyo hivi sasa walivyo, wachezaji wana ile quality, wana morali, wana hamasa. Tunaenda kupata matokeo mazuri kwa kila mechi katika kipindi ambacho kimebaki. Sisi tunaenda kuadhibiwa pindi ambapo tunakuwa tunaingia kwenye mtego wa baadhi ya timu, hususan Yanga. Unapoingia kwenye mtego wa Yanga, kwa sababu Yanga hategemei tu quality ya wachezaji, Yanga anaanza kuicheza mchezo akiwa nje ya kiwanja, ndani ya kiwanja. Kwa hiyo hiko ambacho naweza nikathibitisha hapa ni kwamba kama tukiingia kwenye mtego wa Yanga ni ngumu sana kwenda kupata matokeo katika ardhi ya Zanzibar. Ni ngumu sana Amani pale kupata matokeo, kwa sababu Yanga ndio uwanja ambao anaujua nje ndani. Simba tunaingia kama wageni, lakini ule uwanja kama ingekuwa ni sehemu nyingine tungepata matokeo, lakini sio Amani. Amani tunaenda kupoteza mchezo huu.
Ah, pengine ungeweza kusema kwamba mnaenda kufungwa kwa mara ya 7.
Ayayayaya, hiyo inauma sana. Mimi bana, ingekuwa ni uwezo wangu ningekiri tu kwamba hiyo game kama kweli tunahitaji kufanya kupata matokeo kwenye huo mchezo, kwa sababu pale katika kile kiwanja ni tokeo la ushindi tu ambalo naliona. Kuna takriban ya goli 2. Hizo goli bado hazijajulikana timu gani itakayomiliki hizo goli ama watu kugawana goli hizo mbili, lakini ninaona kabisa huenda kama tukiingia kwenye mtego basi mpinzani anaweza akazipata hizo goli mbili.
Ndio.
Hiyo ni katika imani ambayo watu wengine hawaamini, lakini nawafahamisha kwamba iko hivyo, na maneno yangu haya wahifadhi. Mwisho wa game tutajua kwamba niliongea nini, nilimaanisha nini siku hii ya leo. Nina maana kwamba kila kitu ninachokijua ndicho kitu ambacho kinaenda kutokea. Ubaya Ubwela season 2, wazee wa unyama mwingi.